Mtazamaji, hapa ni katika kijiji cha Jangwani kilichopo katika kata ya Mto wa Mbu, halmashauri ya Monduli kwenye wilaya ya Monduli, Arusha. Hapa jana katika kata hii kulitokea sintofahamu baada ya wavuvi ambao walikuwa wanavua katika ziwa lililopo hapa karibu na hifadhi ya Manyara kukutana na askari wa hifadhi ya Manyara na kuanza kutokea sintofahamu ambazo zilipelekea watu wawili ambao mpaka sasa wanatafutwa hawajulikani walipo, wamezama katika maji hayo, na wananchi mpaka sasa tunavyozungumza wanafanya jitihada za kuwaokoa ama kuopoa miili wao. Wanaamini kwamba tayari watu hao wameshafariki, lakini tuko eneo hili tumezungumza na wananchi, wametusimulia chanzo cha tukio kilivyokuwa. Wanaeleza kwamba walikutwa katika eneo hilo wakati wanavua samaki, kwa sababu ni mpakani kati ya ziwa Manyara pamoja na wananchi wa kijiji hiki, wakaanza kufungwa pingu na askari hao wa Manyara, lakini katika kufungwa huko wakazamishwa katika maji, lakini mmoja kati ya hao waliozamishwa akafanikiwa kukimbia katika maeneo haya ya kijiji na kuanza kupiga kelele huku amefungwa pingu na kueleza kwamba kule kuna wenzao ambao pia wamezama katika maji hayo. Ndipo ghasia pamoja na mvutano ukaanza, jambo ambalo lilimpelekea kufika hapa mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari, jambo ambalo licha ya kufika bado kulitokea sintofahamu. Waliokuwa askari walishindwa kuheshimu mamlaka ambayo ilikuwepo ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya. Kwa mujibu wa wananchi, wanasema kwamba wao walifanikiwa kumsaidia mkuu wa wilaya na baadaye mambo yalikuja kuisha, lakini watu katika mvutano ule majeruhi yalikuwepo waliopigwa risasi, miongoni mwao wako katika hospitali ya Mount Meru, lakini mmoja kati ya hao amefariki huku wawili wakiwa huko ziwani. Inaelezwa kwamba bado wanatafutwa mpaka sasa ili kuopolewa miili yao, maana wananchi wanaamini kwamba watu hao ambao wamezama katika maji hayo tayari hawapo hai. Zaidi sana wananchi wanaeleza.
Mheshimiwa DC alifika katika eneo la tukio na mimi nilikuwa pale. Mheshimiwa DC alinyoosha mkono kuashiria kwamba tayari kashafika eneo la tukio, lakini hawakuelewa hilo. Risasi ziliendelea na kuna mtu alikuwa pembeni ya DC, kijana mmoja hivi ambaye ni mlinzi wa kanisa, alipigwa risasi ya mkono. Ile risasi ina maana katika sintofahamu ingeweza hata kumzuru DC au kumpotezea uhai kabisa. DC tulifanikiwa kumzunguka kwa mara moja kama vijana, na ni kijana mwenzetu na ni mlinzi wa amani wa wilaya. Kwa hiyo tukaamua kumuondoa kwa haraka, lakini yeye mwenyewe pia akajiongeza, ikabidi aruke fensi ya hospitali na kwenda kukimbilia kukaa ndani ya mabenchi ya hospitali. Ni kweli jambo serious, jambo serious. Serious kabisa. Serious. Baada ya hapo akawa amefika aliokuwa zamani ni OCS wetu, na hatimaye hapo akapanda cheo kwenda kuwa OCD Monduli ambaye anaitwa Bwana Okinda, kwa sasa sijui ana cheo gani, lakini akafika pale akasema mbona hii si jambo sahihi? Kwa sababu kama DC kashafika, risasi zinapigwa na mimi mwenyewe nimeshafika eneo la tukio, lakini bado risasi zinapigwa. Huu utaratibu ni vipi? Unaona? Kwa kauli ya DC mimi nilivyosikia DC alisema nimefika eneo la tukio, lakini bado mnapiga risasi. Ngoja hili lipite tutajuana. Unaona? Kwa kauli ya DC mwenyewe aliyoongea. Kwa hiyo sasa sisi tunashindwa kuelewa. Sisi tulikuwa tunaomba labda kwa serikali. Serikali tunawaamini viongozi wote wakiwepo wa kisiasa, kwa sababu ndio tumewakabidhi maisha yetu na wenyewe pia wanatusimamia sisi, na kulingana na jeshi la polisi usalama wa raia na mali zao. Sasa basi tungomba ili swala sio dogo. Sisi ni wananchi, tunaweza kuonekana kwa uchache tulionao, lakini tuko wengi sana wote tukiwafika hapa. Ila tunaomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni mtendaji mkuu wa serikali, tunaomba atatue huu mgogoro haraka kabla hujasababisha, kwa sababu TANAPA wamekuwa ni sosi kubwa. Tumeshatoka hapa tumeenda mpaka sisi ni wanakereketwa Chama cha Mapinduzi, tumefika mpaka kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya, tukapeleka kilio hichi kwenye ofisi ya chama tukawakilisha, lakini DC alikuja hapa na hakuna chochote mpaka leo. Sisi watu tumekufa sisi. Hili swala limebeba maisha ya watu. Wanasema yule mwenye upele akikunwa anasikia raha, lakini yule ambaye hana upele ukimkuna anaona kama sio raha.
Sisi tuna tatizo kubwa sana, na tumekaribisha viongozi wetu mara kadha tukiamini wao ndio wamebeba maisha yetu. Leo kwa nini tunaomba ngazi kubwa sana? Tunaomba ngazi kubwa sana. Tunaomba ngazi kubwa kwa sababu utajua waziri mkuu ndio mtendaji mkuu wa serikali na ndio anafanya shughuli zote za nchi. Angefika hapa akatutatulia hili tatizo kama Mara ilivyokuwa. Mara amefika waziri mkuu leo, mambo safi, vijiji 6 vimerudishwa, maisha yameendelea. Lakini leo mipaka, sisi tunajua kama mipaka inawekwa ya hifadhi inaongezwa, kijiji husika kwanza kina taarifa, wananchi pia wanataarifiwa kwamba hifadhi imekuwa. Hatukatai sisi maendeleo ya hifadhi, tunaipenda hifadhi kwa sababu hifadhi inatulea na sisi. Mzungu akiacha hela pale ndio kesho anajenga hospitali. Lakini sasa kwa sura hii tutafika wapi kama tunatumaliza sisi tena wanyonge tunaisha tena? Sisi ambao tunahitaji msaada tulelewe na wakubwa ndio inafika hivi, tunafanyaje? Itambue serikali, sisi ni binadamu, na kama ni binadamu wanatuongoza sisi, na kama wanatuongoza sisi wahakikishe kwamba maisha yetu sisi tumekabidhi mikononi mwao. Na ndio maana leo mtu akijeruhiwa na mwenzake anakimbia kituo cha polisi kwa sababu anajua kuna serikali. Umeona? Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule ni mama amezaa, anajua uchungu, ana watoto. Kwa hiyo tunaomba sisi kwa taifa, pasipo kujali itikadi ya vyama, pasipo kujali dini, tunaomba sisi wote ni watoto wake. Asikilize hichi kilio, atoe agizo kama mkuu wa nchi, amtume waziri mkuu, ndio mtendaji mkuu wa serikali. Basi waziri mkuu aje alitatue hili. Tuna imani kabisa waziri mkuu akifika hapa leo, tatizo linaisha leo. Hatutaki story sisi.
Lakini kipindi
Kwenye kipindi cha uchaguzi, nani atakukorofisha ili usimpigie kura? Amani inatulia. Mgogoro huu ulikuwa haupo, umeibuka ghafla tu kama mizizi na mti unaoanza kuota kwa kasi ambaye ni kama shetani. Umeona? Sisi hatuelewi hilo. Umeona? Kwa hiyo sisi tunashangaa mgogoro umetoka wapi? Unaona? TANAPA ni marafiki zetu, wametujengea mashule. TANAPA wametujengea hospitali sisi. Unaona? Lakini kwa sura hii, hata hizo huduma wasitupe bwana.
Jana mimi tulienda kwenye maji, tulikuwa kwenye boti, tukapanda mbugani wote. Tumefika pale, boti ya mashine ikatusogelea, tukajikusanya sisi sehemu moja, wakatupiga picha. Walivyotupiga picha, wakarudi nyuma. Walivyorudi nyuma,
mlikuwa kama wangapi hivi?
tuko kama watu 30.
Mlikuwa mnavua na mitumbwi
Kwa hiyo sisi tukasema tujikusanye sehemu moja ili kama ni msaada unapatikana tuweze kusaidiana. Kwa hiyo wakarudi nyuma, sisi ndio
na mlikuwa katikati ya maji. Na sasa useme sasa tulikuwa katikati ya maji.
tulikuwa katikati ya maji. Kwa hiyo tukajikusanya sehemu moja. Boti ya mashine ikarudi nyuma. Ilivyorudi nyuma ikaja ikatupandia pale katikati, na hii mitumbwi yetu ni midogo. Kwa hiyo boti ya mashine inavyonyanyuka hivi juu, inapanda hapa juu, ikatupandia watu wakamwagika kwenye maji. Watu wamemwagika kwenye maji. Ikarudi nyuma tena, bado haijakata tamaa. Ikapandia watu.
Wakati huo kwa askari wangapi?
Askari wako wanne. Wakaona kama watu wanasumbua, wakasema wasumbua, wakasema napiga mtu chuma, anaanza kumuinda mtu, akapiga kama branko mbili.
Brankon nini?
Yaani ile unakuta ile ya kumkimbiza hata kama ni adui, anapoteza mwelekeo, unaweza ukamkamata kwa haraka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Walipoipiga
Wakapiga watu wengine wale wenye pressure nini ule mshtuko wakaanguka.
wakaangukia kwenye maji.
Wakaangukia kwenye maji. Bado wanazidi kuwafuata, ngalawa zikazama zote zikanywa maji. Ngalawa zimekunywa maji zote. Watu wanaanza kusaidiana. Unamsaidia mwenzako, mnakaa kwenye boti moja watu watano, na unajua unapandiwa tena mnazama. Unazama, utamsaidia nani? Nitakuwa ujiokoe wewe na umuokoe mwenzako. Wale wengine unakuta mtu ana pumzi ndogo, ndio wale wanazidiwa. Unawambia watu unawaua watu, wanakuambia acha wafe, inatakuwa mfe wote. Anarudi tena, mnapandiwa. Wanapandiana, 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 anasema ni mpaka mfe wote. Akasema shida ni nini? Wakamkamata mmoja. Walipomkamata mmoja wakampandisha kwenye boti. Wakampiga kipigo kweli kweli. Piga kipigo kikali sana.
Boti yao sasa.
Yeye kwenye boti yao. Piga sana. Wamempiga sana, wakampiga pingu kikatili, wakampiga na wakamfunga na kudu mguuni. Akatulia kwenye boti, wakarudi tena. Bado tunazidi kusumbuana nao, sumbuana nao, sumbuana nao.
Wakati huo mlikuwa mnashindaje kukimbia?
Hatuwezi kukimbia kwa sababu mitumbwi yote imejaa maji. Hatuna kasia zimeenda na maji. Hatuna vyombo vya kutolea maji vimejaa maji. Tunajisaidiaje? Kwa hiyo ikabidi tuzidi kupambana nao, pambana nao. Bahati nzuri Mungu naye akatuona, boti yao mashine ikafanyaje? Ikazima.
Wakati huo wale ambao waliwafunga na kudu na kuwafunga na pingu wako wapi?
Wako ndani ya boti yao. Kwa hiyo sisi wakawa bado wanazidi kuendelea kutafuta watu wengine ili wawapakie watu hao wengi kwenye boti. Kwa hiyo wakawa wanaendelea wanaendelea wanaendelea, boti yao ikaja ikashika nyavu. Ilivyoshika nyavu, imeshika nyavu, kunyanyua juu aanze kuwasha ndio ikashindikana. Tukaambia watu wanakufa, nendeni kawaokoeni. Anasema nitakuwa wafi. Sasa hiyo watu wawili wameshazama kwenye maji.
Wamezamishwa, wamezama.
Wameshazama, pumzi imekosekana. Hamna msaada, nitakuwa wenyewe ndio waweze kwenda kutoa msaada wa kawaokoe. Ila wamegoma, tunafanyaje? Kwa hiyo bado sina tunajisaidia, mitumbo yetu imejaa maji. Bado wakawa wanazidi kupambana na watu wale
Wakati ya kwao haizami sasa boti.
yakoa izame. Sasa watu wanasogelea ile boti ili hata kuishikilia ili waendelee kujiokoa. Wana silaha, wana kama panga, sime, wana kama marungu. Kwa hiyo ukisogelea boti wanakupiga. Mmoja wakamutia wakampiga hapa, wakamchana hapa, wakampiga na panga. Akaambia nisaidieni nakufa, akasema mpaka ufe ndo nikusaidie. Tunafanyaje? Ikabidi jamaa mmoja wakati tunapiga kelele na msaada wote unayekuja.
Wakati huo mnapiga kelele.
Kwa hiyo tunafanyaje? Inabidi mmoja ajiongeze aende akatoke nje akaombe msaada ili tuje kusaidika. Kwa hiyo ndo watu wengine wakatoka nje, huyu mwingine tukamsaidia saidia huyu ambaye alikuwa anavuja damu. Ndo bahati nzuri misaada ikaanza kuja, watu wakaanza kuja. Wakati huo boti yao mashine imeharibika, hamna mahali pa kwenda. Ndo tukaanza kusaidiana saidiana, watu wakasaidiwa, yule mwingine akapelekwa hospitalini. Kwa hiyo sisi tukasaidiwa hapo. Ikabidi tuseme na sisi wenzetu tuende tukawakomboe kule, kwa maana alishakamata watu watatu.
Kuanzia jana kuna changamoto ilitokea kwenye maji. Askari paki walitokea wako kwenye doria zao, wakaingia maeneo ya uraia kwa watu ambao ni huku sasa.
Ambapo ndio huku sasa.
Kulikuwa na wavuvi ambao wanafanya shughuli zao za uvuvi. Kwa walichofika waliamua kuwapandia pandia wavuvi na wengine waliwazamisha kwenye maji mpaka sasa hivi hawaonekani. Kwa hiyo baada ya kuwakosa wale watu hawajaonekana, watu walishikwa na hasira wakaamua kuandamana. Ni maandamano yalikuwa tu ni ya kawaida, sio ya ugomvi, ya kuomba amani, lakini matokeo yake watu walipigwa. Walipigwa sana na maaskari. Wengine mpaka vile tunavyozungumza, wengine wamekufa na wengine ni majeruhi, wako hospitali, hatujui hali zao zinakuwaje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna watu wanaendelea tena kuwatafuta ambao wako kwenye maji. Ndio mpaka sasa hivi tuko hapa tunaendelea kuwasubiri wenzetu wako kwenye maji, wanawatafuta walio wako kwenye maji. Uhusiano ni mbovu. TANAPA wanajiongezea maeneo. Ndio changamoto ni hiyo, kwamba TANAPA wao wanaamua kuongeza maeneo, ndio changamoto ni hiyo. Na migogoro hiyo imesababishwa na TANAPA kuongeza maeneo. Wavuvi walikuwepo kwenye maji. Kwa hiyo ilitokea watu waligongwa gongwa na boti la mashine. Sio kwamba ni hao wawili. Watu waligongwa wengi, wengine walijiokoa wakakimbia. Kwa hiyo waliobaki ndio hao wawili waonekani mpaka sasa hivi.
Kwa majina naitwa Esther Ngrusi Mwapongo, ni mkazi wa Jangwani. Jana mnamo wa saa 7 tumekaa kina mama wote hapa nje, tunasikia lwange kule kwa wenzetu wanavyopigwa kwenye maji. Baada ya kufika hapa, vijana wawili wametoka wamepigwa sana, wanapingu mkononi na kudai jamani, wenzetu wengine wawili wamezamishwa kwenye maji. Tukatoka hapa kina mama na kina baba wote tukaandamana mpaka kwenye ofisi ya kijiji kudai haki zetu kama wananchi wa Tanzania. Kutoka pale tukakuta viongozi hawapo, tukaenda ofisi ya kata. Ofisi ya kata kufika kule mbele kidogo sikia tu branko ikalia kwanza juu. Baada ya hapo tukasikia shaba zinaanza kupigwa. Sasa bunduki zinaanza kupigwa. Kupigwa akapigwa kijana mmoja wa kwanza, anaitwa Saibo kwenye hapo kwenye shingo. Akaruka juu na kushuka chini, akamfia pale pale. Kidogo tena wengine akaanza kupigwa silaha, wengine miguuni, wengine kwenye kifua, wengine hadi tumboni. Basi kidogo hapo kama mkuu wa wilaya amekuja. Kwa wilaya kufika pale, aliposhuka tu mkuu wa wilaya amesimama pembeni hapa.
Risasi naye ikatoka kule porini ikampiga huyu aliyesimama pembeni ya mkuu wa wilaya. Hili ziwa vijana wetu ndio chakula natulisha sisi wazazi wao. Na sisi hatuna kazi zingine tunayofanya hapa. Ndio. Kinachoendelea sasa hivi ni utaratibu kumtafuta mwili wa binadamu huo au wawili, na haki zifanyike, viongozi waje watuunganishe sisi tuwe pamoja, kwa sababu hatuna amani tena na TANAPA.
Majina naitwa Nuru Tanu. Hapa tulipo tumetoka ndani ya maji kwenda kutafuta wenzetu ambao walipotea huko jana baada ya kugongwa na boti ya mashine ya National Park ya Manyara. Tumekuja hapa asubuhi tukiwa tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta miili ya wenzetu, tukasubiri viongozi. Viongozi wamechelewa kidogo, labda kwa sababu ya dharura, lakini tukiwa katika eneo lile tuliona TANAPA wenyewe wanaendelea na utaratibu wa kutafuta mwili, kwa sababu walikuwa wanakokora na kutembea na boti ya mashine mule. Mwisho wa siku wakaondoka na sisi tukawa tumeendelea kuwasubiri viongozi. Bahati nzuri viongozi wamekuja. Baada ya viongozi kuja, tumezungumza nao hapa, tumepeana majukumu, tukarudi kwenda kutafuta mwili. Tumejaribu kutafuta miili lakini tumekosa. Sasa kwenye kukosa hatuwezi kuzungumza sana, kwa sababu taratibu za maji zinafahamika. Mtu anaweza akawa amezama labda kwa sababu ya ubaridi akachelewa kuibuka, au hichi ambacho tumedhani wenzetu walikuwa wanakifanya huenda akawa wenyewe wamefanikiwa. Sasa tuko kwenye njia panda, kwa sababu kama lengo ilikuwa ni sisi wananchi kwenda kutafuta miili ya wenzetu, basi kusingekuwa na watu wengine wowote ambao wangefanya tukio hili. Tungefanya sisi kwa sababu ndio wenye watu, na sababu ni hiyo, waliosababisha ni hao, alafu na wenyewe tena ndio wamekwenda kutafuta. Mimi naona ifike mahali labda viongozi wetu wakubwa watusaidie kuzungumza ni jinsi gani sisi tunapata hawa marehemu, kwa sababu ndani ya masaa yote zaidi ya masaa 24 mtu akiwa ndani ya maji hawezi kuwa hai.
Ninafanya shughuli za mgahawa. Hawa wavuvi ndo tunawauziaga chakula, wavuvi pamoja na wachuuzi. Hili swala limetusikitisha sana kwa sababu ni vijana wenzetu, halafu wapambanaji, vijana ambao wanafanya shughuli za kujenga nchi kwa halali kabisa bila kuvunja sheria. Tumesikitika zaidi pale tulipoendelea kudai haki kwa kuomba msaada wa polisi kupatiwa uhakika wa wale vijana wengine ambao walipotea, kwa sababu waliokamatwa tuliopata taarifa kwamba wamejeruhiwa na wakachukuliwa kupelekwa hospitalini. Tulikuwa tunajua kwamba hawa wako salama, wanaendelea kupatiwa huduma za matibabu hospitalini. Kwa hata kutoka hapa kwenda tunapotaka kwenda TANAPA kule ilikuwa tunaenda tumebeba majani kwa ishara ya amani kabisa, hamna vurugu yoyote, hamna polisi aliyofanywa vurugu yoyote na mwananchi, wala hatukuwa na lengo la vurugu. Tulienda kwa amani kuulizia kama wenzetu mnao, basi tujue usalama wao kwamba wako salama, kwa sababu ile sehemu waliokuwa wameshambuliwa ni sehemu hatari, sehemu ambao watu kama mtu hana nguvu za kuogelea, hana pumzi ya kujitetea, anaweza akapoteza maisha. Lakini badala yake wakati tunaendelea kwenda kudai haki kwa amani, ndio hivyo ametokea mauaji mengine ya kusikitisha sana. Wito wangu kwa serikali ni ili swala waliangalie kwa upana zaidi, kwa sababu huu mgogoro sio wa leo na viongozi wetu wa serikali wanalitambua. Tumeshakaa vikao vya kutosha, vikao sana, tumekaa na askari paki, mapolisi wanakuja wakidai kwamba wenyewe ndo walinzi wa amani wa wananchi, wamekuja mara nyingi tu, lakini hili swala hawakulichukulia kwa usiriazi huo. Wakati wanaambiwa kwamba hao maaskari paki wanahatarisha maisha ya vijana kwenye maji huku, walikuwa wanachukulia tu simple kwa sababu hakuna mauaji yaliyotokea. Kisheria tunatambua kabisa kwamba kiongozi kama DC yeye ndo mlinzi wa amani wa wilaya. Na maana anapofika mahali na mapolisi ambao ni wa chini yake wakaendelea kufanya ushambulizi kama ule na viongozi wa serikali wakubwa kama wale wamefika, inaonyesha dhahiri kwamba hivi hao maaskari walikuwa hawako sahihi.
Wako kinyume na sheria, kwa sababu kama kiongozi mlinzi wa amani ameshafika eneo husika na wananchi wameshajeruhiwa na wengine wameuawa na wenyewe bado wanaendelea kushambulia, ina maana hawakuwa nani, hawakuwa sahihi.
Kwa hiyo ni kweli DC alivyokuwepo risasi ziendelea.
Ni kweli kabisa, kwa sababu mtu amepigwa pembeni yake na sisi wengine tumejaribu kumueskoti DC tukakimbia naye. Wakati bunduki inapigwa DC amesimama, mtu kapigwa pembeni yake, ikabidi tumueskoti tena tuanze kukimbia.
Kwa DC nyinyi ndio wananchi eneo la tukio.
Tumemsaidia, ndio tumemsaidia kumuondoa kwa sababu yupo na bado ameendelea kushambulia, wanaendelea kupiga risasi hizo. Hapa msiba huu ni mkubwa sana. Tumepata misiba mingi hapa kijijini na chanzo ni hawa wa TANAPA, na hii taarifa inafahamika. Mimi nilikuwa ninaomba tu na wito kwa serikali, kwa sababu kama hawa vijana, hata kauli mbiu ya Mama Samia, tuchape kazi, vijana wanajituma, tunafanya kazi, hatuvunji sheria za nchi, tunafanya kazi halali kwa maendeleo ya nchi yetu. Na kama hii shughuli ni inafanyika kihalali, tulikuwa tunaomba usalama, kwa sababu usalama umeshakuwa ni mdogo huku. Serikali iangalie kwamba ni usalama gani watatupatia ili vijana waendelee kufanya shughuli wakiwa na amani na usalama wa kutosha.